Mchana wa leo nampenda Yesu, ameniwezesha, ameniokoa, amenilinda, amenipa neema zake na fadhili. Sema amen. Nikinyenyekea chini ya baba yangu Dr. Arson Ng'ang'a, namshukuru Mungu ni kwa sababu ameniwezesha, na hata katika mafuta yake inazidi kunitembesha, inazidi kuning'arisha usiku na mchana. Sema amen. Nashukuru katika maombi ambayo wamekuwa nayo wiki mzima, ambaye wanamalizia siku ya leo, imenijenga sana na imenibariki zaidi, imenifanya tena kuwa chombo kingine kipya. Sema amen. Kwa hivyo namshukuru Mungu ni kwa masaa haya mazuri ambayo Bwana Yesu ameweza kunifanya mimi kusimama. Sema amen. Pia namshukuru Mungu ni kwa sababu ya my babe leo ameweza kupata nafasi ya kuingia kanisani, ni kwa neema za Mungu. My babe, simama tu na useme tu hi.
Hai, asifiwe Yesu. Ukitaka kufaulu ama kujijenga, inua mwenzako kwanza, ndio sifu la
Amen. Ukitaka kujijenga ufanye nini? Kwanza inua mwenzako kwanza. Sema amen. Kitabu ni kitabu cha Yeremia. Kichwa changu cha leo ni kwamba uweze kuamini na ujijenge katika Kristo, maana yeye ndio jiwe ya uzima. Sema amen. Yeye ndio ufunguo wa kila kitu. Jeremiah 23 chapter 29 verse 29 to 8. Aliyepata naweza kutusomea.
Yeremia mlango wa 28,
29
29 kuanzia.
wenyewe 23 kuanzia 29 mpaka 30.
Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivutayo mawe vipande vipande? Basi kwa sababu hiyo mimi ni juu ya manabii hao, asema Bwana, wanaompokonya kila mtu jirani yake maneno yangu. Tazama, mimi ni juu ya manabii, asema Bwana, wanaotumia ndimi zao na kusema yeye asema. Bwana Yesu abariki andiko.
Asante. Mungu akubariki na Baba alibariki andiko. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo nimesimama mahali hapa kupitia neno la Mungu, nalo niambia kwamba Yesu ndiye nyundo na ipasua jiwe vipande viwili. Sema amen. Yesu ndiyo nyundo ambaye anaweza na anatupigania ndani ya maisha yetu. Hakika wapendwa, nilipokuwa katika hali ngumu, nikawa katika hali ya maisha mazito yale ambayo singeyaweza mimi, Biblia inaniambia kwamba maana Yesu alikuwa nyundo na akaweza kupasua kilicho ndani mwangu mzito na kunisimamisha kuwa nabii mahali hapa kwa siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo mengine mwanadamu hauyawezi peke yako. Kuna mambo mengine dada yangu, ndugu yangu, hautayaweza peke yako pasipokuwa na Yesu ndani yako na pasipokuwa na nabii ndani yako, ili akuwezeshe ukayaondoe yale mazito uliyonayo, naye Bwana akajidhihirishe kama nyundo na kupasua, ili ya kwamba uweze kufunguliwa na kubarikiwa. Sema amen. Biblia inaniambia mtumishi wa Mungu Yeremia ama Yeremia, mtumishi wa Mungu alikuwa ni mwenye uwezo na mamlaka nyingi. Maandiko inaniambia mtumishi wa Mungu Yeremia aliweza kutenda maneno yaliyo mazuri katika maisha ya mwanadamu. Hakika watu wengi waliweza kumkimbilia Yesu na shida zao, naye Bwana aliweza kukamilisha na kuondoa mizigo ndani mwao. Bwana alifanyika kuwa nyundo ya kuweza kupasua milima zote na mwanadamu kubadilika.
Na kumrudia Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo ninakwambia dada yangu, katika kila jambo Yesu ndiyo nyundo. Unapomkimbilia Yesu na shida zako, Yesu ndiyo nyundo, atakuondolea mambo uliyo nayo. Sema amen. Unapomwita Bwana katika maisha yako, maandiko yananiambia kwamba Yesu ndiyo nyundo. Unapofika katika ukuta uona kwamba utafanya nini, Biblia inaniambia mtegemee Yesu ndiye nyundo. Haleluya! Unapofika katika shamba ya bahari unasema kwamba mimi sitaweza, maandiko yananiambia Yesu ndiye nyundo. Unapolia katika shida ulizo nazo unasema kwamba sitayaweza peke yangu. Siku ya leo ninakwambia dada yangu pamoja na ndugu yangu, Yesu ndiye nyundo atakaye kupigania. Yesu ndiye nyundo atakaye kuondolea. Yesu ndiye nyundo atakaye piga magonjwa yote. Yesu ndiye nyundo atakaye kupigania. Yesu ndiye nyundo atakayeondoa masikini. Yesu ndiye nyundo atakayeondoa vilio. Haleluya! Yesu ni nyundo ya maisha ya mwanadamu. Maana mimi ninaamini ya kwamba Yesu anaweza mambo yote katika Bwana. Hakuna wale walimtegemea Mungu na wakaibika. Tunaaibika, tunalemewa na vitu vizito, tunawasi mpaka tunaasi neno la Mungu, tunaenda katika vitu visivyompendeza Bwana. Unasema kanisa linalolienda haliwezi kunibariki. Unatembea kule nje unasema kanisa haliwezi likanifungua nalolienda. Unakimbilia ndani ya makanisa mengine, unasema wacha nikatafute Mungu mahali pale. Umesahau ya kwamba mwenyewe una shida umebebana. Umesahau ya kwamba wewe ni mmoja mababa za watu unatembea nayo. Umesahau ya kwamba wewe ni mmoja wa kugonganisha wengine. Umesahau ya kwamba wewe ni mwovu ambao unatenda mabaya. Ninakwambia dada yangu, hata ukimbilia wapi, maandiko inaniambia kwamba Yesu ndiyo nyundo. Hata ukimbilia ndani ya mganga, Biblia inaniambia kwamba Yesu ndiyo nyundo. Biblia inaniambia kwamba Yesu ndiyo nyundo. Utakapoyavua mavazi machafu, maandiko yananiambia Yesu ndiyo nyundo. Utakapowachana na nyumba ya wenyewe, maandiko yananiambia Yesu ndiyo nyundo. Unapowachana na vitu vibaya, maandiko yananiambia kwamba Yesu ndiyo nyundo. Haleluya! Anasema yeye ni manabii wa manabii. Haleluya! Yeye ni manabii wa manabii. Kama angeweza kunivua mavazi machafu, kama angeweza kuniondolea maneno yaliyokuwa mazito kwangu, ya kwamba ya leo singelikuwa nabii, hata wala singeweza kuraise mali hapa manabii, ni kwa sababu mwenendo wangu ungelikuwa ni mbaya, lakini kwa sababu aliyeondoa mambo machafu akaweza kunisimika katika neno la Mungu, na ndiposa kwamba nimekuwa nyundo kubomoa, nimekuja mahali hapa kuharibu, nimekuja kubomoa vitu vilivyotengenezwa na shetani, vilivyosimamishwa na wanadamu. Siku ya leo ninabomoa, siku ya leo ninabomoa, ndani ya tamaa ninabomoa, ndani ya mizigo mizito nabomoa, ndani ya matakwa mabaya ninabomoa, ndani ya vilio ninabomoa. Maana Yesu ndiyo nyundo, Yesu ndiyo nyundo, Yesu ndiyo nyundo, Yesu ndiyo nyundo. Haleluya! Hata ukikimbilia wapi, usipokuwa na Yesu katika maisha yako unafanya kazi ya bure. Ukisema wacha nitoroke, ni kwa sababu hakuna unao roho wa Bwana mahali pale. Nimekwambia ndugu yangu, dada yangu, unajidanganya. Kwanza tengeneza yaliyo hapa, kwanza tengeneza mwili wako, kwanza tengeneza ulimi wako, kwanza tengeneza maisha yako, maana Yesu ndiyo nyundo. Yesu ndiyo nyundo, anaweza kugonga, anabomoa, hata kama ni mitego iliyotengenezwa na mwanadamu. Yesu anabomoa, hata kama ni magonjwa yaliyoweka ndani mwako, wakasema utapona, Yesu anabomoa.
Saa ya saa 1, saa 11:30, lakini daktari kuniona aliniona masaa ya saa 9. Maana nilipofika mahali pale haya masaa, tukawa tunanong'onezana na wenzangu mahali pale, na nikampata mama mmoja mahali pale. Huyu mama akawa ananiambia aliingia mahali pale 2016 akafanyia operation vile mimi nilifanyiwa, akawa analia ndani ya maumivu zaidi. Nikamwona yule mama ako na mkongojo anatembea nayo, nami nikamwambia yule mama ya kwamba mimi nilikuwa mahali hapa 2020, lakini Jehova aliweza kunipigania. Sasa mimi sina mkongojo wowote, maana ninatembea. Nikamwambia mama yangu, ukimwamini ambaye ni Yesu, Yesu ndiye nyundo ya uzima, ataweza kukufinyanga, ataweza kukupigania ndani ya magonjwa ya shetani, ya kwamba Yesu ndiye nyundo katika vilio unavyovilia. Yesu ndiye nyundo katika mambo zote mazito. Yesu ndiye nyundo. Haleluya! Akawa na sita akawa anajiuliza maswali, unaniambia 2020 and it is 1 2016. Nikamwambia dada yangu, isikujalishe mama, maana Yesu ndiye nyundo ya uzima, maana anaweza kumtendea. Ni kwa sababu aliangalia kilichokuwa ndani mwangu, akaangalia unabii aliyoweka licha nikiendelea kwa mikongojo nitaponya wengine namna gani? Akaona nikitembelea kwa wheelchair nitaombea wengine namna gani? Akaweza kubomoa, akaweza kubomoa. Yesu ndiyo nyundo, akaweza kufinyanga. Yesu ndiyo nyundo, akabomoa magonjwa. Yesu ndiyo nyundo. Dada yangu, Yesu anaweza. Haleluya! Yesu anaweza katika kila jambo. And my Father is watching. When we believe in my Lord Jesus, when we believe in my Savior, nothing else God cannot do. Mungu anaweza kufanya jambo lolote. Unaweza kufika katika mwisho wa ukuta ujiulize, mimi nitafanya nini? Ninakwambia mpendwa uliye mahali hapa, Yesu aliye mbinguni ndiye nyundo, anaweza kuondoa. Ni wewe kukubali upate kuondolewa, ni wewe kukubali umaskini uondoke, ni wewe kukubali wachana na nyumba za wenyewe, ni wewe kukubali wachana na uongo, ni wewe kukubali wachana na njia mbaya, ugongwe ambayo Yesu ndio nyundo. Nabii lazima ainue nabii mwingine. Sema amen. Kanisa la nabii lazima iinue manabii. Kanisa ambaye ni ya mahubiri maevangelist lazima maevangelist wainuliwe. Kanisa ambaye ni ya wachungaji lazima wachungaji wainuliwe. Ni kwa sababu Bwana aliwachilia neema ya unabii, lazima nipate kuraise manabii ili huduma wa Bwana ukaweze kukamilika. Ni kwa sababu neno la Bwana ni nyundo. Haingelikuwa ya kwamba si nyundo, huenda singelikuwa mahali hapa. Sema amen. Jiulize mpendwa, njia gani unayetembea nayo ambayo Yesu hawezi kupasua? Njia lipi unalolitembea Yesu akose kupasua? Na mbali anasema yeye ni nyundo. Jiulize mwenendo wako. Just ask yourself. Bwana Yesu asifiwe.